Nakuoneni tarehe 29 leo, mtajigamba, mtavimba mabarabarani, sheli zitajaa magari, foleni mnajaza, yani hivyo. Yani da wasomi kweli mnaishi kwa tabu sana. Hata kama mkichukua hizo hela mnaishi kwa madeni. Eh? Yaani unaweza kuchukua milioni 5 yako, milioni 3 yako yote inaishi kwa mtufu denki. Yaani yote ukichukua ile karatasi yote inaishia kwa mtufu denki. Hata unavimba nini? Eh? Unavimba nini? Ndio maana hapa nikwambie ni leo wasomi. Mungu hawezi kukupa vitu vyote, akupe akili, akupe elimu, akupe degree, akupe diploma, akupe masters. Sio unanielewa? Akupe cha mwisho kabisa ninachokichukia mimi, Kiingereza. We nani? Mungu kakupa hivyo lakini huna hela. Wasomi wote nyie watu hali ya chini tu, ni maskini. Hamna chochote. Yaani mnavijua tu vitu vya kidunia lakini hamna hela. Mungu hawezi kukupa vyote. Unaona mimi? Mungu hajanipa elimu, hajanipa akili, hajanipa diploma, hajanipa degree, hajanipa masters. Mimi ni fukara. Kwa jina lingine la Kizalamu mjivuni, lakini nina akili, nina elimu dunia. Chochote ninacho. Man people song budget. Nini sasa msomi? Haya leo tarehe 29 utavimba, utafanya nini? Utatoa mialiko, message nyingi leo, simu leo, yani leo simu leo itashinda na chaji. Kisa tarehe imetimia. Acha bwana, maisha matuta hayo. Ishini kiuhalisia. Kwa sababu wasomi mna ngebe. Yaani kama nakuoneni leo mapema vipensi vyenu vya umu, kama mnaenda kuogelea swimming pool. Kesho unaanza kuumwa kichwa. Sasa ndio umefanya nini? Maisha haya kila siku, chai maharage, vitumbua, miogo mingi, maisha yanaenda. Hujulikani mwisho wa mwezi. Ndio maana kumbukeni kauli yangu. Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Hasa siku 30 nzima unaweka akilini, nitachukua fulani kwa mtu. Sasa mwende hata mkafanya ibada kwa sababu mna roho mbaya, wasomi wachoyo, basi hata kwenye ibada tukutane. Sawa? Siku moja moja unamuomba Mungu akupunguze roho mbaya isiwe nyingi. Sawa? Tukutane leo kwenye ibada Ijumaa karimu. Sawa, so unakuta msomi kasoma Uingereza, Namibia, Misri huko ili ana. Maisha haya. Maisha ndio. Wengine ameenda kufanya kazi, unaona uwanja mweupe huo? Ameenda kuleta hela. Unaona uwanja unaweza kacheza mpira. Yameenda kuleta riziki chochote. Wenyewe mnasemaga ugali wa shamba. Ndio ameondoka ameenda kuleta ugali wa shamba. Yamebaki haya. Mengine ameenda kuleta nini mnasemaga shamba ni ugali.